Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, baada ya swala zima la huu ugonjwa kuanza kupungua na shughuli kuendelea, pia vile vile kwa wasanii wa Bongo Flava inaonekana kabisa sasa hivi wameanza katika kuwa na mikakati mipya kabisa kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi na kuwakilisha kazi zao kwa mashabiki wao hapa Tanzania. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba ni headline za star wa Bongo Flava Harmonize ambaye time hii ni kwamba amefunguka kuhusiana na ujio wa show ya msanii wake au msanii mwenzie ambaye anafahamika kwa jina la IBRA TZ, kuwa kwamba angependelea zifanyike kwenye viwanja vikubwa. Ameandika kwamba Harmonize ameandika kwamba Chinga yuko tayari kuingia uwanjani, niambie ungependelea aanzie wapi? Ingawa simu za Kenya zimekuwa nyingi kwa meneja wake ambaye anafahamika kwa jina la Jose wa Mipango. Taja mkoa wako hapo chini, mkoa wenye ambao utatajwa na watu wengi na ambao wanafuatilia mziki utajua tu. Na mie pia vile vile natamani tungeanzia pale Mbagala Zakhem mchana kweupe. Naam, hiyo ndio kitu ambacho ameandika Harmonize kuhusiana na kwamba anaanza kupiga mikakati juu ya msanii wao ambaye yuko chini ya lebo yao ya chini ya lebo yao ya Konde Music Worldwide, IBRA, kwamba anatakiwa sasa hivi aanze kufanya show, na show ya kwanza kabisa alikuwa amependekeza kwa watu wataje, lakini yeye mwenyewe alikuwa anataka wakafanye show ya kwanza kabisa pale Mbagala Zakhem mchana kweupe. Akaweka pale hashtag Chinga Day, baba yetu Harrison Mwakyembe, tumekaa chonjo tunasubiri kauli yako tukufu, maana wenzetu wa michezo tayari. Niambie hapo unatamani anze wapi balaa lake la kwanza kabisa. Namba 1, nimekubali IBRA TZ. Namba 2 sawa. Namba 3 Wandoto. Namba 4 nani. Namba 5 Subira featuring Skibi. Namba 6 ni Wawa featuring Joy Boy. Na namba 7 ni One Night Stand featuring Harmonize yeye mwenyewe. So ni kwamba Harmonize bwana amegusia swala zima la msanii wao kutokea pande za Konde Boy, Konde Music Worldwide pale IBRA, ni kwamba sasa hivi anatakiwa aanze kufanya show, na pia vile vile wametoa ombi lao, yani wametuma ujumbe kwa rais, kwa waziri wa burudani, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kwamba kwa sababu amesharuhusu mambo mashindano au ligi ya soka iendelee, basi pia vile vile wasanii nao pia walikuwa wana request na wenyewe pia waendelee na shughuli zao za kila siku za kimziki. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, wewe mwenyewe ukiwa kama mdau unatamani labda IBRA aanzie wapi kuperform kwa mara ya kwanza? Ana ngoma sasa hivi takriban 6 na anatakiwa aanze kufanya show kwa sababu mashabiki wamekuwa wakimsikia na hawajawahi kumuona au kutambua uwezo wake wa stage, yani ile stage presence yake iko vipi. Dondosha maoni yako katika comment section na pia vile vile kuwa karibu na sisi ili usipitwe na update nyingine kibao. Mimi naitwa Pablo Montana, your boy is out.